Karibu kwenye chaneli ya Norbypol TV ambayo inakuletea mada mbalimbali zinazohusu elimu, uhamasishaji, burudani na habari za kweli. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii. Asante.
Leo hii tunafanya mambo mengi sana na tunafanya kazi nyingi na shughuli nyingi, lakini shughuli unazozifanya au kazi unazozifanya hazifikii ubora tunaohitaji au ufanisi tunaohitaji. Ni kwa sababu tunashindwa kuzingatia zile kazi tunazozifanya au shughuli tunazozifanya. Na hii inapelekea na sababu nyingi ambazo zipo zinatuzunguka. Inawezekana ni familia tuliokuwa nayo, marafiki au simu tunazotumia vile vile. Inaweza kapelekea tusizingatie yale mambo tunayofanya, mwisho wa siku tunafanya kazi bila ubora au tunafanya kazi bila ufanisi wa juu. Yaani mwisho wa siku tunapomaliza ile kazi tunayoifanya, tunaona kwamba kama tumefanya kazi bure, maanake haijafika vile vigezo ambavyo tunasema kwamba hii kazi ni bora. Sasa leo nataka nizungumzie ni namna gani unaweza kuzingatia mambo yako. Yaani ukafocus kwenye jambo unalolifanya, mwisho wa siku ukafanya kitu ambacho ni bora sana. Basi bila kupoteza wakati, tuanze mada yetu. Ni kwa namna gani unaweza kuzingatia mambo? Ni kwa namna gani unaweza kuzingatia mambo? Na jambo la kwanza au njia ya kwanza ambayo inaweza kukusaidia kuweza kuzingatia mambo ni kuondoa usumbufu. Ondoa usumbufu. Hii ni njia ya kwanza. Na usumbufu ni usumbufu gani sasa? Kama nilivyosema mwanzo, unaweza kawa ni familia yako, marafiki au simu yako. Unaweza kawa ni mojawapo ya usumbufu ambao unakufanya wewe usiweze kuzingatia mambo unayofanya. Mfano unaweza kuwa unafanya kazi labda uko ofisini, simu yako iko on, unapigiwa simu na rafiki yako labda muende kwenda kutembea, lakini unafanya kazi labda hapo, unafanya kazi fulani. Sio tu mtu ofisini, hata anaweza kuwa ni mwanafunzi vile vile, anajisomea, anapokea simu, aende akatembee na rafiki yake, au aende sehemu fulani, au kuna taarifa inakuja labda ya majonzi, taarifa ya huzuni, tayari inakufanya usizingatie lile jambo unalolifanya. Familia labda uko ndani unafanya kazi fulani, mtu anaingia kwenye kile chumba ambacho unafanyia hiyo kazi, tayari anakutoa katika concentration, anakutoa katika focus ile jambo ambalo ulikuwa unalifanya. Kwa ni lazima uondoe usumbufu, na usumbufu unaozungumzia unaweza ukawa ni wa aina hiyo kwamba ni familia, marafiki uliokuwa nao au simu. Kwa cha msingi ni kuzima simu yako unafanya jambo fulani. Na maanake hata marafiki kukupigia simu tayari wanajua kwamba huyu mtu inawezekana yuko busy au simu iko off, tayari ushaondoa ile hali ya kusumbuliwa kwenye kupigiwa simu na marafiki. Na kama ni familia basi unawaambia kwamba sasa hivi sitaki kusumbuliwa, nafanya jambo fulani. Tayari unawapa alert kwamba uko busy na kitu fulani, tayari unaondoa usumbufu. Kwa njia ya kwanza ya kuweza kuzingatia mambo yako na kufanya mambo kwa ubora kabisa ni kuondoa usumbufu. Hiyo ndio njia ya kwanza kabisa. Na njia ya pili ni epuka vishawishi. Naweza nikasema yanaendana na kuondoa usumbufu, lakini hii njia ya pili ni wewe ndio unaitaka. Yaani wewe ndio unapelekea kujipelekea kuto kuzingatia mambo unayofanya. Unaweza kuwa uko sehemu unafanya kazi fulani, simu yako ikawa on, alafu ghafla ukatamani kuchukua simu yako na kuingia kwenye social media. Ukaanza kuperuzi labda WhatsApp, Instagram, Twitter, Facebook. Amini, utachukua muda mwingi sana uperuzi katika hiyo mitandao ya kijamii, na ndiyo inayochukuliaga muda mwingi sana kuliko kufanya kitu kingine chochote, kwa sababu ukiingia utakuwa na madai, utaendelea kushuka chini kusoma, maana umeingia, utaingia madai, utaona madai, kwa tayari unapoteza ile hali ya kuzingatia jambo unalofanya na una focus kwenye social media. Kwa ni lazima unapofanya jambo fulani uepuke vishawishi. Vishawishi vyenyewe ni simu yako, ni kitu cha kwanza kabisa ambacho kinakufanya wewe uingie katika vishawishi. Ndio maana muda mwingi watu wengine wanapotaka kufanya jambo fulani, simu wanaweza kaiweka off kabisa, wakaiweka mbali kabisa, kwa sababu wanaamini wakiweka karibu dakika mbili anaweza akachukua akaingia akawa na peruzi. Kuperuzi tayari kule unapoteza ile concentration au focus ya kufanya jambo kwa ufasaha. Mwisho wa siku unamaliza kazi ambayo uliipanga kuifanya, unakuta hakuna ulichokifanya. Ni kwa sababu ulipoteza concentration kupitia simu yako. Hii ni njia ya pili, lazima uepuke vishawishi. Na njia ya tatu ni fanya jambo moja kwa wakati. Unapofanya mambo mawili kwa wakati mmoja, ni lazima utapoteza concentration. Utapoteza ile hali ya kuzingatia lile jambo unalotaka kuifanya kwa ufasaha. Hapa unapika, huku labda unasikiliza nyimbo, tayari Kuna vitu viwili kwa wakati mmoja unavifanya, kuna kimoja lazima utakipoteza, na ndipo kuna ule msemo unaosema kwamba mshika mawili moja mponyoka, na ni kweli. Kwa lazima kuna moja hautolifanya kwa ufasaha, na lingine ambalo unataka kulifanya kwa ufasaha utalifanya kwa ufasaha mdogo sana. Sawa? Kwa ni lazima ufanye jambo moja kwa wakati mmoja. Maanake unapofanya jambo moja kwa wakati, akili yako, mawazo yako yote yatakuwa pale, unawaza lile jambo tu. Ila ukiona huko unasonga ugali, huko unapika mboga, manake unakuta kimoja lazima utakiunguza tu hapo. Lazima utakiunguza kwa sababu hauwezi ukawa unafanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa ni lazima ufanye jambo moja kwa wakati. Na njia ya nne ni upe thamani muda uliopo. Ni lazima upe thamani muda uliopo. Watu wengi wanashindwa kuzingatia mambo wanayofanya kwa sababu wanakuwa na mawazo ya mambo yaliyopita na mengine yajayo. Maanake anashindwa kuupa thamani ule muda uliopo. Kwa sababu ukishindwa kuupa thamani muda uliopo, utashindwa kuconcentrate kwa jambo unalolifanya. Inaweza ikakutokea siku labda unafanya kazi fulani, unaandika kitu fulani, alafu kuna mawazo yanakuja ya jambo lililopita. Lazima uta stuck kidogo, utaacha hata kufanya ile jambo kwa sababu una mawazo ya kitu fulani kilichopita. Haupi thamani ule muda uliokuwepo. Kwa ni lazima upe thamani muda uliopo kwa sababu unafanya jambo fulani. Kwa ukishalimaliza lile jambo unaweza ukawaza mambo mengine. Kwa muda uliopo ni muhimu sana kwa sababu kuna jambo unalofanya ni la msingi sana na lazima ulifanikishe kwa ufasaha mkubwa. Manake lazima uthamini ule muda uliopo. Na hii ndio hatua ya mwisho au njia ya mwisho. Basi nikuombe ulike video hii na ucomment unapenda utumie njia ipi katika haya na unakutana changamoto zipi kwenye kuzingatia mambo yako, na mimi nitakufuatilia. Na vile vile unaweza ukashare video hii kwa watu mbalimbali waweze kujifunza ni kwa namna gani unaweza kuzingatia mambo yao. Asante.